Watu hawa watatu, mafungu haya manne ni haram, ni haram kuwaua. Ndipo akasema damul muslim, kwanza damu ya Muislamu, kuimwaga damu ya Muislamu, kumuua Muislamu, wa damu dhimmi, na kuua kafiri ambaye yuko chini ya dhamana. Kafiri huyo anaishi na Waislamu kwa amani na utulivu na kuwaheshimu na kuwapenda, hata kuwasaidia anaweza kuwasaidia, lakini anaishi kwa dhamana ya mtu fulani. Wa damul muahid, na damu ya kafiri ambaye aliyotoa ahadi hatawapiga vita Waislamu, lakini anaishi nao hao Waislamu. Dhahiri. Wa damul musta'man, na damu au na mtu ambaye ni kafiri aliyotoa ahadi ya kuwa ataishi na Waislamu kwa amani na utulivu. Watu wanne hao. Shekhe anasema kuwa wa ashadduha wa a'dhamuha damul mu'min, na iliyokuwa kubwa zaidi kulikoni zote damu, na iliyokuwa imepevuka zaidi kwa madhambi yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kumuua Muislamu ambaye anayefanya dhambi ya kuwadhuru wenzake, kuwaua wenzake, dhambi hii ya katlu nafsi. Kwanza jahannama khalidan fiha, kwanza ni moto wa jahannama, atakwenda kuishi humo milele. Lakini ya pili, wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anah, na Mungu amemkasirikia na mtu huyo amemtenga mbali na rehema zake. Wa a'adda lahu adhaban adhima. Lakini dhahire ya nne ni kuwa amemwandazia Mwenyezi Mungu adhaba ambayo ni kubwa sana isiyokuwa na kifano. Liman qatala mu'minan mutaammidan, kwa yule ambaye atakayekuwa amemuua mu'min kwa makusudi. Li'annahu idha qatala mu'minan faqad asaba dhamman haraman, kwa hakika bila shaka yule ambaye atakayekuwa amemuua mu'min atakuwa ameua dhambi, amemuua mtu ambaye ni haramu kumuua. Dhahire. Fayadhiqu alayhi dinu, basi dini yake itakuwa ni finyu kwake. Wayadhiqu bihi sadru, na kifua chake moyo wake utakuwa ni finyu kwake. Hata yansalikha min dinihi bikuliya, mpaka mtu huyo huwa anaondoka anatoka katika dini yote. Wayakunu min ahli nnar, na atakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Mukhallidina fiha, ataishi humo milele. Kwa hiyo mateso matano ambayo tutakayoyapata: jahannam khalidan fiha, Wa ghadiba Allahu alayhi, na ufinyu sana, ule moyo wake unakuwa na ufinyu sana wa kufahamu na kujua mambo ya kidini. Hata yakhruja minhu, mpaka inafikia mwahala yeye anautoka kabisa Uislamu, anakuwa sio Muislamu. Waliyadhu billah, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na hali hiyo. Wayamutu kafira, na mtu huyo atakapokuwa amekufa atakufa hali ya kuwa yeye ni kafir. Wa hadha huwa sirru fi qawlihi ta'ala, na hii ndiyo siri ya tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, waman yaktul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, na yule ambaye atakayemuua mu'min kwa makusudi, basi jazaa yake, malipo yake ni katika moto wa Jahannam. Khalidan fiha, ataishi humo milele peponi, motoni. Allahu alayhi, na Mungu amemghadhibikia. Walaana, na Mungu amemtenga mbali na rehema zake. Wa a'adda lahu ma, na Mwenyezi Mungu amemwandazia adhaba ambayo yenye kutia machungu kabisa. Dhahiri. Fahadhihi khams uqubat, hizi ni adhaba tano. Waliyadhu billah, na tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu atukinge na adhaba hizi tano. Jahannam khalidan fiha, adhaba ya kwanza ni moto wa Jahannama, ambapo atakwenda kuishi milele katika moto wa Jahannam. Mambo haya matano yatampata yule ambaye anayefanya dhambi ya kuwadhuru wenzake, kuwaua wenzake. Dhambi hii anazungumza maneno ya urongo, maneno ya uchochezi kwa kutaka kumdhuru Muislamu mwenzake, halafu na bado yeye anajihesabu kwamba yeye ni Muislamu na anajipendekeza mno. Tena utamkuta akikutana nao hao ambao anatarajia kuwa anaweza akafanya mabaya kwa dhidi ya mtu fulani, anakwenda anabusu mpaka mikono yao. Akikutana nao namna hii anabusu mpaka mikono, lakini hawezi kuthubutu kubusu hata mkono wa kiongozi wake, anabusu. Dhambi mbaya sana hiyo. Mtu unajijenga kwa mtu tofauti na ulivyo kwa sababu ya kuleta madhara kwa mtu fulani. Mtihani mkubwa sana. Haya maneno nimeamua kuyazungumza, maneno ya mualifu huyu,
Darsa nitakupigia.
kwa sababu watu tujiepushe sana na dhambi hii. Fa idha asaba al-insan daman haraman, basi pindipo atakapokuwa ameisibu kwa kuua mwanadamu, kumuua mtu ambaye ni haramu kumuua, fa innahu yadhiku alayhi dinu, Kwa hakika huwa dini yake kwa yule muuaji, dini yake inakuwa ni finyu sana kwake. Ay inna sadrahu yadhiqu bih, ni kuwa hakika bila shaka kifua chake dhahire kinakuwa dhahire. Muislamu kumuua Muislamu mwenzio au kufanya vitu vinavyopelekea kumuua au ukatoa msaada wa kutaka kumuua, dhambi yake ni kubwa sana. Ndipo akasema amma alkafir alharbi, ama kafiri ambaye yeye awapiga vita Waislamu katika dola ya Kiislamu, sio katika nchi ambayo kuna mchanganyiko wa dini mbalimbali, wa watu mbalimbali, wenye dini na wasiokuwa na dini. Tunasema huyu ni kafir alharbi ambaye anawapiga vita Waislamu katika dola ya Kiislamu. Fahadha damun ghaira muharram, ghaira haram. Mtu huyu au damu ya mtu huyu katika dola ambayo ni ya Kiislamu ni damu ambayo mtu akiimwaga sio haramu. Dhahiri. Kwa hiyo kuna kafirun na kuna kafir muahidan na kuna kafir mustaamanan na kuna kafir harbi. Ama hizi tatu hizi tulizungumza mwanzo hizi, dhimiyan, muahadan na mustaamanan, makosa kuwaua. Ama kafir harbi kama ni dola ya Kiislamu hapo sawa, inajuzu. Na Muislamu kumuua ni dhambi mbaya sana. Watu wanafanya makosa makubwa sana, kosa makubwa sana. Mtu anakwenda mpaka mahala fulani anatia fitna.